Viongozi wa Ulaya wanajadili kuhusu Ukraine baada ya Zelensky kufedheheshwa na Rais Donald Trump wa Marekani katika White House. Waziri Mkuu wa Uingereza amewaambia viongozi wenzake katika mkutano wa kilele kuhusu Ukraine ambao aliuandaa na aliufungua mjini London kwamba wanabidi kuchukua hatua kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mingi kwa ajili ya usalama wa Ulaya. Keir Starmer amewaambia viongozi wa Ulaya kwamba huu ndio wakati wa kila mmoja kuchukua hatua ili kupata matokeo mazuri baada ya Ukraine kushambuliwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, na kwamba ni muhimu kufanya hivyo kwa usalama wa kila taifa la kanda hiyo. Bwana Keir Starmer amedai kwamba katika kipindi hiki moja kati ya mashambulizi ambayo Ukraine inapitia ni kutoka kwa mataifa makubwa, inashambuliwa kijeshi na Urusi, lakini wakati huu kiongozi wao anashambuliwa kwa maneno huko nchini Marekani na viongozi wakuu wa nchi akiwa ni pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump na makamu wake wa rais Bwana Keir Starmer. Hata hivyo, Bwana Zelensky ameondoka nchini Marekani kwa hali ya kufukuzwa na si kuondoka kama ilivyokuwa kawaida. Baada ya mkutano huo, baadhi ya wanadiplomasia alioambatana nao walifukuzwa na waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio na wakaondolewa katika ikulu hiyo ya White House, huku mabishano yakiwa yanaendelea. Na baada ya hapo, Bwana Zelensky alifukuzwa pia na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Keir Starmer ameandaa mkutano huo wa Lancaster kwa lengo la kumpa uungaji mkono Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya matukio ya kukaripiwa na kufedheheshwa na Donald Trump katika ikulu ya White House, tukio ambalo lilizusha wasiwasi kuhusu msimamo wa Marekani kwa mshirika wake. Starmer alitangaza Jumapili kabla ya mkutano huo wa kilele kwamba Uingereza, Ufaransa na Ukraine zimekubaliana kufanyia kazi mipango ya kusitisha vita utakaowasilishwa kwa Marekani. Viongozi wa mataifa hayo yote matatu wamefikia makubaliano hayo kufuatia ziara walizofanya White House. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye ni moja kati ya viongozi wa Umoja wa Ulaya walioshiriki katika mkutano huo huko London kuhusu Ukraine na usalama wa Ulaya, amemtahadharisha Starmer kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuepuka kujiweka hatarini na kugawanyika. Amesema kwamba moja kati ya changamoto katika nchi za kimagharibi ni usaliti. Mara kadhaa wameshuhudia baadhi ya mataifa huwa wanazungumza katika mikutano mbalimbali na kuelewana juu ya kufanya baadhi ya mambo, lakini kumekuwa na usaliti ndani yake. Meloni na Starmer wote wamesema wamefanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi, siku moja baada ya Trump na Zelensky kushindwa kuelewana. Ripoti za vyombo vya habari za ndani ya Marekani zimesema Trump amefikia umbali wa kufikiria kusitisha msaada wote unaotolewa na nchi hiyo kwa Ukraine kufuatia malumbano hayo yaliyomhusisha pia makamu wake wa rais JD Vance. Waziri Mkuu wa Italia ni muungaji mkono mkubwa wa Ukraine, lakini pia mshirika anayeelewana vizuri na Donald Trump, akiwa kiongozi pekee kutoka katika Umoja wa Ulaya aliyeshiriki hafla ya kuapishwa madarakani kwa Donald Trump. Rais Volodymyr Zelensky aliyeko Uingereza tangu Jumamosi kushiriki mkutano huo wa kilele atakutana pia na Mfalme Charles wa Tatu. Wakati viongozi wakikusanyika kwenye mkutano huo wa kilele unaofanyika katika jumba la Lancaster karibu na kasri la Buckingham, mamia ya waandamanaji walikusanyika kuandamana nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Keir Starmer katika mtaa wa Downing Street wakiimba wimbo wa taifa wa Ukraine. Viongozi kutoka Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Uhispania, Canada, Finland, Sweden pamoja na Jamhuri ya Czech na Romania wanashiriki mkutano huo pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki, katibu mkuu wa NATO na marais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya pamoja na wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.